Tunapigania wanawake kushiriki sawa katika ngazi za maamuzi.
Ni kweli.
Viti maalum ni nusu, ni nusu ya ile ngazi.
Okay.
Kama unaongelea udiwani, diwani wa kiti maalum ni nusu. Ukiongelea ubunge, ubunge wa kiti maalum ni nusu, kwa sababu kuna fursa ambazo yule mbunge halali anazipata, huyu wa kiti maalum hazipati.
Hapa hazipati ya.
Sicho tulichokuwa tunakitaka, na ndio maana wengine hawatuelewi.
Mm.
Tunasema sisi tulitaka wabunge wanawake washiriki, hatukutaka wanawake washiriki kama nusu wabunge. Kwa hiyo unamkuta huyu wa kiti maalum akitaka kwenda kufanya kitu kwenye jimbo lolote, lazima apate kibali cha mbunge wa jimbo, la sivyo ataambiwa analinyemelea jimbo langu.
Mm. Mm, ni kweli.
Huyu anataka kuja aninyang'anye jimbo. Lakini uthibitisho mkubwa ambao sasa hivi ninautumia sana kuonyesha kwamba hivi viti maalum ni nusu au ni robo.
Mm.
Mwaka juzi amefariki mbunge wa Mbarali, Mungu amrehemu.
Mm.
Amefariki mbunge wa Mbarali. Mbunge wa kiti maalum akajiuzulu ubunge wake wa kiti maalum, akaenda kugombea kwenye jimbo. Sasa kama vingekuwa viko sawa, alikuwa na faida gani ya kujiuzulu huku aende akagombee kule?
Ya kwenda akaenda kule
Hicho ndicho tunachokisema sisi. Tumetaka koti, usitupe kisibao turidhike.
Mm.
Manake hivi viti maalum ni kisibao, mimi baridi bado inanipiga. Mimi nimetaka koti, sijataka kisibao. Viti maalum ni kisibao, na ndio maana tunasema hivi sisi hapana. Utengenezwe mfumo ambao utawezesha wanawake kuingia kwa hadhi sawa na wanaume katika ngazi za maamuzi.
Na wanaume za maamuzi.
Huu mfumo wa viti maalum uliopo sasa hivi kwa hadhi iliyopo, sisi bado hatuikubali, kwa sababu hiki tunaona kwamba ni kisibao. Sisi tunataka koti moja. Mbili, mbunge wa kiti maalum hawezi kuteuliwa kuwa waziri mkuu. Ndio tatizo lililopo.
Mm, ni kweli.
Kwa hiyo kuna sifa asili, ndio hiyo vitu ambavyo anavikosa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wenzake wabunge wanavipata, yeye tayari pale ameshakwenda kuwa na hadhi ambayo haipendezi. Kwa hiyo hicho ni kitu kidogo ambacho tunapingia viti maalum. Sio kwamba hatutaki.